Chuo cha Uhasibu Arusha IAA chenye matawi yake Babati, Arusha, Songea, Dodoma pamoja na Dar es Salaam kimeendelea na utaratibu wa kufanya mikutano kwa ajili ya kukagua tafiti ambazo zimefanywa na wanafunzi wa chuo hicho. Akizungumza mara baada ya kufungua mkutano huo, naibu mkuu wa chuo Profesa Epafra Manamba amesema lengo la wanafunzi kufanya tafiti hizo ni kuwajengea uwezo kifikra, lakini pia kusaidia kuibua na kuzipatia ufumbuzi changamoto zinazoikabili jamii.
Huu utaratibu tumeona ni mzuri sana, mbali na kujengea ile kujiamini kwa mwanafunzi, lakini pia inakuwa ni jawabu la matatizo ambayo jamii yetu ya Tanzania inakumba. Tunaamini kwamba kila topic au mada ambayo mwanafunzi anaifanyia kazi, sisi tumesha ichakata, tunaona kwamba inafaa, na kama haifai tunamwambia moja kwa moja kwamba hii mada haifai, kwa hiyo andaa nyingine, kwa sababu lazima kuwe na tatizo ambalo sisi tunaona kwamba jamii inalikumba. Kama hamna tatizo tunamwambia kwamba hii haifai, kwa hiyo tafuta nyingine. Kwa hiyo ndicho tunachofanya kama Chuo cha Uhasibu Arusha. Lengo lake hasa ni kwamba ni kutimiza mahitaji ya jamii, lakini pia ni kama agizo la mkuu wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba vyuo vya elimu ya juu vijikite zaidi pia kwenye tafiti, kwa sababu tunaamini kwamba taifa lolote lile haliwezi kuendelea pasipo utafiti. Utafiti pekee ndio utaleta majawabu ya matatizo ambayo jamii ya Tanzania inakumbana nayo, na hiyo kuondokana na yale matatizo. Kwa hiyo umejikita katika mambo mbalimbali: uongozi, masuala ya uhasibu, masuala ya fedha, masuala ya benki, masuala ya uchumi, masuala ya manunuzi na masuala mengi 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 ya masuala ya teknolojia, kulingana na mwanafunzi yeye mwenyewe yuko katika anasomea nini, degree masters yake iko katika nini. Kwa hiyo anafanya utafiti katika huo. Kwa hiyo ni taratibu ambao kwa miaka kadhaa sasa tumekuwa tukifanya hivi na tumeona kwamba unafanikiwa kwa kiasi kikubwa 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 sana.
Naye campus manager wa chuo cha uhasibu tawi la Dodoma, Dr. Kelvin Junwa ametoa rai kwa wakazi wa Dodoma na nje ya Dodoma kujiunga na chuo cha uhasibu Arusha ili kutengeneza wataalamu wengi zaidi ambao wataisaidia jamii kwa namna moja au nyingine. Mimi naitwa Rami Ramsey. Hii ni Ngasa TV.
Kwa jina naitwa Dr. Kelvin Junwa, ni campus manager wa Chuo cha Uhasibu tawi la Dodoma. Ningependa kutoa nafasi hii kueleza kwamba tawi hili la Dodoma ni moja kati ya matawi ambayo yapo Chuo cha Uhasibu Arusha, mengine yakiwepo Babati, Arusha yenyewe, Songea na Dar es Salaam. Lakini pia nataka kueleza kwamba tukio la leo tumekutana kwa ajili, kama ambavyo makamu mkuu wa chuo amesema, kwa ajili ya wanafunzi kupresent paper zao, conference paper, kwa zile tafiti ambazo wamefanya kwenye jamii ambazo zimekuja na majibu mbadala kwa maana ya kutoa mchango wao kwa jamii. Lakini nikasema kwamba nitumie fursa hii kueleza kwamba chuo chetu cha IAA tawi la Dodoma ni chuo ambacho kimeanza muda mrefu, sasa ni mwaka wa 4, na kinatoa elimu katika masuala ya utawala, masuala ya rasilimali watu pamoja na manunuzi na uhasibu kwa ujumla katika level ya chini kwa maana ya cheti, diploma, lakini pia katika level ya masters katika ngazi zote. Kwa hiyo pia nitumie fursa hii kuweza kuelimisha umma na kuwaelesha kwamba tuna tawi letu Dodoma, na wale ambao wanaweza kuja kusoma basi wajiunge nasi, na pia tunatoa elimu kwa maana ya blended, lakini pia kwa maana ya physical. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tukio la leo liweza kutunanisha wanafunzi pamoja na walimu na kushare experience ambayo tunayo katika tafiti zetu. Ni hayo.
Kwa majina naitwa Hassan Manga, ni mwanafunzi wa IAA campus ya Dodoma, Master of Accounting and Finance. Kozi yetu ni one year ambao unaweza kusoma online au physical, na ni mwanafunzi ambaye nimeanza mwaka jana mwezi wa 10 na nategemea kugraduate Disemba mwaka huu 2024. Na tupo katika wakati huu kwa siku mbili hizi kwa ajili ya kutoa machapisho yetu ambayo articles kwa ajili ya kusaidia jamii na watu ambao wanatuzunguka pia. Kwa mfano sasa hivi tukiangalia swala zima la nishati, siwezi kulizungumzia sana kwa sababu si katika utaalamu wangu. Utaalamu wangu umebase katika masuala ya finance, lakini pia nilikuwa na kuwapa at least tu sisi wanafunzi tuweze kuzungumza masuala yetu ambayo yanahusu jamii, kwa mfano masuala ya nishati.
Kama jinsi yanavyokuwa yanazungumziwa kwa kipindi hiki, ili kuondokana na masuala ya matumizi ya kuni na vitu vingine na kwenda katika matumizi ambayo ni sahihi. Na ni mmoja ambao nimeona sana walimu wa IAA wana sana wanafunzi katika kubadilisha zile art na zile title, ili kuwaeleza kwamba weke title ambazo zinadili moja kwa moja katika kuwasaidia jamii. Lakini kwa binafsi, kwa upande wangu mimi nimeweka title yangu ambayo inahusu masuala ya revenue collection, information communication technology, ICT, masuala ya teknolojia ambayo sasa hivi masuala ya revenue, nafikiri mimi mhasibu by professional, kwamba tulikuwa tunatumia manual, kwamba mtu anakuja na hela, mfano mahospitali, anakusanya pale, mtu anachukua, anaandika, anamwandikia risiti ya mkono, anachukua hela anaweka kwenye drawer. Kuna matatizo mengi ya kibinadamu. Unaenda kwa hela kwenye drawer shilingi milioni 1, unapigiwa simu mama amefariki, alafu huna hata nauli ya kufika Musoma. Unafanya nini kama binadamu? Lakini sasa hivi tunatumia GPG ambayo ni masuala ya nini electronics. Unapewa control number, unalipa. Yaani wewe ile hela mwenyewe mhasibu huioni, inakwenda tu moja kwa moja BOT huko, then itakuwa transfer katika sehemu yako husika. Sisi tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo nimejaribu kuizungumzia masuala ya revenue collection kwa kutumia hii information communication system ambayo ni case study yangu nimeangalia pale MCT, Medical Council of Tanganyika, Baraza la Madaktari Tanganyika. Kwa hiyo nimejaribu kuangalia kwamba je, kuna kitu gani ambacho tumefanya, nini finding ambayo naiona kwamba tumepunguza kwenye mianya ya rushwa, tumekuwa sasa hivi tupo nani transparency, accuracy and efficiency katika makusanyo sasa hivi. Of course hakuna udanganyifu. Kuna human error tu, makosa madogo madogo ambayo yapo, nimeyaona, nimeyazungumzia. Nafikiri nikianza kuzungumza hapa tutakuwa tumalize. Lakini kama utaipata article yangu utaisoma, utaielewa kwamba kuna makosa madogo madogo ambayo serikali tutaiomba au kwa namna gani, au serikali husika. Kwa mfano kwangu mimi binafsi naweza nikasema the Ministry of Health, kwa sababu ndio anahusika masuala ya MCT, kwamba kuona kwamba hapa kuna kitu hiki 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 na hiki imefind hiki, basi kirekebisho hiki. Lakini cha msingi kwamba sehemu kubwa, asilimia kubwa 80, asilimia 90, kwamba efficiency imekuwa mzuri, mapato yanapatikana kwa uwazi na yanaweza kudhibitika. Hakuna mianya ya rushwa wala mianya ya kuchukua fedha. Mtu kimwona akiona tu 99 bwana chukua control number. Alafu pia tunaona baadhi ya maeneo au kwenye mitandao ya kijamii mtu anatoa si control number hii, lakini kwa sisi ambao tumetoa kama chapisho au kwa mfano IAA wanavyofundisha wanatusii tutoe machapisho ambayo yanahusu jamii, tunawaambia kabisa control number 9 kaza 99 pale, unajua kabisa hii control number government, afu then kuna namba ambayo inakuja, unajua namba hii inayofuata kama mtaalamu unajua hii MCT, hii TNMC, hii labda wizara fulani. Kwa hiyo unajua kabisa hii DUWASA, unaona. Na tunaona kama DUWASA hizi wanavyotukumbusha mara kwa mara kulipa maji kwa control number, ambao unajua kabisa hii moja kwa moja inaingia kwenye akaunti zao za BOT moja kwa moja, iende kwenye mfuko wa mtu. Kwa hiyo kifupi ni kwamba chuo chetu ni kizuri, tunawasihi wengine waje, hususan sisi watumishi kuja kuchukua master kwa umri wetu. Kama unavyoona umri kama huu ambao sasa tushakuwa watu wazima, mambo mengi yanaingia yanatoka, lakini wametufundisha vizuri, tumeweza kufanya vizuri masomo yetu na tumemaliza. Sasa hivi tunamalizia masuala ya article, then ku graduate December. Asanteni sana.